Hayo ambao ndio mfumuko mpya kisiasa. Kwingineko ni kwamba familia na mawakili wa baba na mwanawe waliotekwa nyara na watu wanaodaiwa kwamba ni maafisa wa polisi wameitaka mahakama kuiamuru idara ya polisi kuwawasilisha wawili hao mbele ya mahakama. Inadaiwa wawili hao walitekwa nyara baada ya kubainika kwamba kulikuwa na wizi wa zaidi ya shilingi bilioni 1.5 kutoka kwa benki ya Equity tawi la Thogoto, Kiambu. Hadi sasa baba na mwanawe bado hawajulikani waliko. Kevin Mutai ana maelezo zaidi.
Ni picha zinazoashiria maafisa hawa wakiingia nyumbani kwa Peter Kimani. Kimani ni babake David Muchiri ambaye ni mfanyikazi wa benki ya Equity. Wawili hao wakiaminika kutekwa nyara na maafisa wa polisi siku kadhaa zilizopita wakiwa hapa.
This court is clothed with jurisdiction to issue orders to the state and most importantly to the IG of the police to produce the body, dead or alive. That is the essence of habeas corpus.
Mawakili wao wanasema kwamba hadi sasa hawajazungumza na wateja wao wala familia yao kuwaona, kwani simu zao zimezimwa na hata kuzuiliwa katika sehemu ambayo haijulikani. Ghadhabu yao ni kuwa licha ya kulipa dhamana na hata kuwasilisha vyeti vyao vya kusafiri bado hawajaachiliwa. Upande wa mashtaka, kupitia uchunguzi uliofanywa na maafisa wa DCI kushirikiana na maafisa wa usalama kwenye benki ya Equity, wanadai kwamba zaidi ya shilingi bilioni 1.5 ziliibwa kupitia akaunti ya David Muchiri ambaye anadaiwa kuwa mhusika mkuu. Hiyo ndio sababu ya wawili hao kukamatwa, akiwemo babake aliyeandamwa usiku wa manane kulingana na video hizi za CCTV nyumbani kwao huko Nyeri.
It amounts to undermining the administration of justice. It also has the dire effect and damage to the faith and trust that the people of the Republic of Kenya have in court and the judiciary.
Kwa sasa wanaiomba serikali kuingilia kati kuwatafuta wapendwa wao, huku ikidaiwa kwamba wamezuiliwa uchunguzi ukiendelea kuhusu sakata hiyo ya wizi wa pesa za malipo ya mishahara ya wafanyikazi wa benki ya Equity.
Kusikia hapatikani, hiyo ni kitu inatutia shaka moyoni zetu, sababu hatunaweza shindwa ni wapi anaweza kuwa amepelekwa.
Kevin Mutai, NTV.